Beki wa kati Wilson Nangu, wenzake Edson Katanga, Karimu Mfaume, George Wawa ambaye baadaye alikuja kutoka na kuingia Salum Hamis, walionyesha kiwango cha juu pamoja na kipa wao Yakubu Suleiman, wakati JKT Tanzania walipoishikilia kwa sare Yanga suluhu ya 0-0 katika mechi yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 18 kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Matokeo ambayo yanaifanya Yanga iendelee kuongoza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku mabao imefunga 42 ikiruhusu mabao 7. Lakini hata hivyo, kitendo cha kushikiliwa kwa suluhu na JKT Tanzania leo hii kumewapa nafasi watani zao wa jadi Simba wanaoshika nafasi ya pili wakiwa na michezo 17 pointi 44 kuwa na fursa ya kuweza kuipiku Yanga yenye pointi 46 wakati itakapocheza dhidi ya Tanzania Prisons. Ikishinda maana yake itatimiza pointi 47 na kukwea kileleni, huku Yanga ikidondoka katika nafasi ya pili. Leo hii mchezo huo wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania ulishuhudia Yanga ikianza na kikosi kinachoanza mara kwa mara. Lakini kabla tujaenda mbali, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, fahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalamu wa madirisha, milango ya aluminium na PVC, lakini vile vile wanafanya finishing ya jengo lako, wanafanya curtain wall installation, lakini vile vile cabinets zikiwamo zile kitchen cabinets, cabinets kwa ajili ya majikoni na huduma nyinginezo. Lakini kubwa zaidi, wanaweza kupa huduma zote hizo kwenye jengo lako, madirisha, milango ya aluminium, halafu ukawa unalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini huduma zao wanazifikisha mahala kokote nchini na nchi jirani. Cha msingi tu kuwasiliana nao kwa nambari hizo unaoziona hapo. Kumbuka, Wahenga Aluminium ni wakali wa hizi kazi. Yanga wakiwa wameanza na mfumo baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja kama ilivyokuwa kwa JKT Tanzania. Lakini kwenye wachezaji watatu wa safu ya kiungo cha ushambuliaji leo hii kulikuwa na mabadiliko, ambapo Clatous Chota Chama ndiye alianza, huku Stephane Aziz Ki ambaye huanza mara kwa mara akianzia nje. Lakini kwa JKT Tanzania wao, ingawa walianza na mfumo kwenye makaratasi unaonekana kama wa Yanga, lakini Mwalimu Hamadi Ali akicheza dhidi ya Miloud Hamdi, kocha mpya wa Yanga, kwenye kucheza kwake alikuwa akizuia zaidi. Ndio maana wachezaji waliong'ara leo hii ni pamoja na golikipa wake Yakubu Suleiman aliyecheza michomo kadhaa iliyoelekezwa golini kwao, lakini pia walinzi wake akiwamo mchezaji bora wa mechi Wilson Nangu ambaye alionyesha kiwango cha juu kama ilivyo kwa wenzake akina Edson Katanga, kuhakikisha Yanga iliyokuwa timu ya kwanza mchezoni katika muda mwingi wa mechi kukosa nafasi ya kuweza kuweka mpira wavuni. Mpaka mapumziko na hata baada ya mechi kukamilika, ni Yanga ndio waliokuwa wakimiliki zaidi mpira, ni Yanga ndio waliokuwa wakipiga mashuti zaidi, kwa sababu walikuwa wakifika zaidi kwenye lango la JKT Tanzania kulinganisha na namna ambavyo JKT Tanzania walikuwa wakifika kwenye lango la Yanga. Kufika mapumziko, Yanga tayari walikuwa na mashuti matatu, 3 shots ya kulenga lango, lakini hawakuwa na bao. Lakini kufikia mwishoni mwa mchezo, kuonyesha namna gani JKT walivyocheza kimbinu zaidi kuhakikisha wanaambulia pointi dhidi ya Yanga, ni kwamba umiliki wa mpira Yanga walimiliki zaidi, wakiwa na umiliki wa asilimia 59 kulinganisha na umiliki wa mpira wa asilimia 41 wa wenyeji JKT Tanzania. Lakini kwenye mashuti, baada ya kufika kwenye eneo la mwisho, Yanga kwenye majaribio ya kupiga mashuti walipiga mashuti zaidi kulinganisha na wenyeji JKT. JKT walipiga mashuti matano, kati ya hayo mawili yamelenga lango, ilhali Yanga wakipiga mashuti 8, kati ya hayo matatu yakilenga lango, na haya matatu yote walikuwa wameyapiga katika kipindi cha kwanza. Lakini mwisho wa siku mechi ikaisha kwa suluhu, huku Wilson Nangu akiwa mchezaji bora wa mechi kutokana na namna ambavyo mara kadhaa akizima mashambulizi ya Yanga, lakini pia walinzi wenzake kama nilivyotoka kueleza awali, nao walionyesha kiwango kizuri katika kuhakikisha wakiwa kama timu ya pili wakinasa mipira ya Yanga na kushambulia kwa kushtukiza. Mwingine alionyesha kiwango kizuri na kuifanya JKT isimamishe Yanga katika mwenendo wao wa kufunga mabao mengi hivi karibuni ni pamoja na kiungo wao Hassan Maulid Machezo ambaye alifanya kazi kubwa kuhakikisha anatibua Baadhi ya nyendo za Yanga kupitia katikati kwa Khalid Aucho Dr. Mudathir Yahya Abbas kulifikia lango lao. Lakini kilichoangusha JKT Tanzania katika mashambulizi yao ya kushtukiza ni pamoja na wakati wakishambulia kuwa na idadi ndogo ya wachezaji eneo la mwisho wakati wakishambulia Yanga. Mbele nakumbukwa mwanzoni walioanza ni pamoja na Jafari Abdul aka Maneno Junior, kwa sababu ni mtoto wa mchezaji wa zamani Abdul Maneno, lakini pia walikuwepo akina Hassan Dilunga, alikuwepo pia Gamba Matiko. Kwenye kikosi cha Yanga leo hii golikipa Djigui Diarra, aliyekuwa beki mbili ni Israel Patrick Mwenda, aliyecheza beki tatu alikuwa ni Shadrack Sakaboka, wakati katikati kulikuwa na Ibra Bacca na Dickson Job. Viungo ile ukabaji katika mfumo huu niliotoka kuelezea walikuwa ni Mudathir Yahya Abbas na Khalid Aucho Doctor, wakati viungo watatu wa ushambuliaji kulikuwa na Clatous Chota Chama katikati, pembeni kulikuwa na Clement Mzize Walid pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua, huku mshambuliaji kinara akiwa Prince Mpumelelo Dube. Wakati JKT baadhi ya walioanza ni pamoja na golikipa Yakub Suleiman, beki mbili George Wawa alikuja kutoka kipindi cha pili na kuingia kwa Salum Hamisi, lakini beki tatu leo hii alikuwa ni Karimu Mfaume. Mabeki wakati walikuwa ni Wilson Nangwa na nahodha Edson Katanga, wakati katika eneo la kiungo ndipo alipokuwa Hassan Maulid Machezo, lakini vile vile alikuja kuingia Maka Edward katika kipindi cha pili. Kwenye viungo pia alikuja kuingia Said Ndemla, wakati miongoni mwa viungo wa ushambuliaji walikuwa ni pamoja na Najim Magulu. Katika hao viungo ushambuliaji na ushambuliaji kulikuwepo na Jafari Abdul aliyekuwa akitokea upande wa pembeni, Maneno Junior, alikuwepo Gamba Matiko, lakini mwisho wa siku mechi iliisha kwa bila bila. Gumzo limekuwa kubwa juu ya JKT Tanzania walivyoweza kuisimamisha Yanga leo hii ikiwa inaongozwa na mwalimu Miloud Hamdi. Alianza na mguu mbaya kwa sababu katika mechi tano zilizopita Yanga walishinda zote wakifunga mabao 23 wakiruhusu bao moja tu. Miongoni mwa walioathirika na vipigo vya Yanga katika mechi tano zilizopita tunakumbuka vizuri walikuwa ni Ken Gold waliofungwa 6-1, Fountain Gate waliofungwa 5-0, Dodoma Jiji waliofungwa 4-0, Kagera Sugar waliofungwa 4-0. Lakini ukienda mechi zaidi ambazo hizo msimamizi wake alikuwa ni kocha Sead Ramovic, ni pamoja na kipigo kwa Tanzania Prisons 4-0, kipigo kwa Mashujaa 3-2, kipigo kwa Namungo 2-0. Lakini leo hii wakashikiliwa kwa suluhu na JKT ambayo katika mechi tano zilizopita ilikuwa imefunga mabao mawili, imeruhusu mabao 6, ikiwa imetoka suluhu dhidi ya Namungo kwa maana bila bila, suluhu dhidi ya Mashujaa bila bila, ikafungwa na Simba 1-0, ikafungwa na Azam 3-1, mechi ya mwisho ikafungwa na Coastal Union 2-1, mechi ya mwisho katika zile tano zilizopita. Lakini leo hii mambo yakawa magumu kwa Yanga katika upachikaji mabao kwa sababu JKT walikuwa wazuri katika kuzuia. Ikumbukwe JKT Tanzania ndio timu iliyokuwa na sare nyingi kuliko timu zote katika ligi, sare 8, kati ya hizo sare 7 zikiwa za matokeo ya 0-0. Lakini kwenye ushambuliaji JKT wako vizuri wakiwa wamefunga mabao 11 katika mechi 17 zilizopita. Leo mechi ya 18 wanashindwa kufunga bao tena na hivyo kuwa na rekodi mbovu katika ufungaji, kwa sababu mechi ya 6 mfululizo wanafunga mabao mawili tu huku wakiwa wameruhusu mabao 6, ilhali Yanga wao mechi ya 6 mfululizo wakiwa wameruhusu bao lile lile moja walilofungwa wakati wakishinda 6-1 dhidi ya Ken Gold. Lakini kwenye upachikaji mabao leo hii wakifungishwa breki Yanga baada ya kufunga mabao mengi katika mechi zilizopita 5 kama nilivyotoka kuelezea. Mwalimu Miloud bila shaka ana kazi ya kufanya kuhakikisha anawaelewa vizuri wachezaji wake, anaelewa vizuri mwenendo wa ligi na kufahamu wapinzani wake ili kuona anapata matokeo chanya, kwa sababu ameitoa timu ambayo mtangulizi wake Sead Ramovic alikuwa ameongoza katika mechi 6, ameshinda zote. Hata katika mechi ya 7 ambayo Ramovic alikuwa ameondoka, lakini mpango kazi wake wa mechi ndio uliotumika katika mechi dhidi ya Ken Gold wakati wakishinda 6-1, na hiyo ni kutokana na kile alichokieleza Mwalimu, mmoja wa maafisa katika benchi la ufundi baada ya mechi kukamilika. Leo hii Miloud baada ya mechi kukamilika, wakati akizungumza na waandishi wa habari alisema kwamba miongoni mwa kile ambacho kilimshangaza na kufanya mechi iishe bila bila ni pamoja na wapinzani wake JKT Tanzania ambao cheza yao alielezea ni kana kwamba wako katika michuano ya klabu ya CAF tena hatua ya mtoano, kwa sababu walikuwa wakizuia zaidi badala ya kutafuta nafasi za kufunga. Matokeo yake mechi ikawa ngumu kwa sababu muda mwingi walikuwa wakibaki nyuma.
Hata hivyo, Miloud bila shaka ni kwa sababu ya ugeni ndio maana amesema hivyo, kwa sababu JKT Tanzania hiyo ndio staili yao ya kucheza. Wanapocheza na timu kubwa huwa wanazuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza. Ndio maana wamekuwa timu yenye sare nyingi. Ndio maana hata katika mechi ya kwanza dhidi ya Yanga kwenye mzunguko wa kwanza walifungwa 2-0, lakini walikuwa wakizuia zaidi. Lakini mwalimu Miguel Gamondi alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao mawili, hasa baada ya golikipa Dennis Richard kutolewa kwa kadi nyekundu kutokana na makosa aliyofanya kwenye mzunguko wa kwanza. Hivyo leo hii haikutarajiwa JKT Tanzania, ingawa inacheza kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wenye vipimo vikubwa kuliko viwanja vyote nchini, bado walizuia zaidi, na hivyo mechi imekamilika kwa suluhu, huku JKT Tanzania wakiendeleza rekodi yao ya kuwa timu pekee katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-2025 kutopoteza mechi katika uwanja wa nyumbani. Ni uwanja ule leo wa Meja Jenerali Isamuhyo ambayo Yanga wamedondosha pointi leo hii. Siku chache tu baada ya kushangilia kwa watani zao wa jadi Simba, wapinzani wao kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kupata sare ya 1-1 dhidi ya Fountain Gate kwa bao la kujifunga la kiungo wa ushambuliaji wa Simba Ladack Chasambi, furaha zilikuwa kubwa, lakini leo hii Yanga furaha zao zimesitishwa kwa muda bila shaka baada ya suluhu. Simba wanayo nafasi ya kuweza kuipiku Yanga endapo watashinda dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini kama tujuavyo, Ligi Kuu Tanzania Bara miongoni mwa ligi kuu bora 10 barani Afrika. Kwa mujibu wa CAF ni ligi bora namba 6. Kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa sababu hiyo, mechi huwa ni mpaka ichezwe dakika 90 ndipo ujue mshindi ni nani na sio kwenye makaratasi, kwa sababu vinginevyo hakuna aliyetarajia kama Yanga itazuiwa na JKT leo hii. Hakuna aliyetarajia kama Simba ingeshikiliwa kwa sare na Fountain Gate katika mechi ya mzunguko uliopita. Hakuna aliyetarajia Azam ingefungwa na Pamba Jiji. Hakuna aliyetarajia leo hii Singida Black Stars kufungwa na Coastal Union mabao 2-0. Ni miongoni mwa matokeo yanayodhihirisha kwamba mechi hazitabiriki mpaka zichezwe. Kwa sababu hiyo, Simba wana nafasi nzuri ya kurejea kileleni pindi watakaposhinda dhidi ya Tanzania Prisons kama nilivyoeleza awali, lakini matokeo yoyote ya sare ama kufungwa, manake Yanga wataendelea kubaki kileleni. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Lakini mwalimu Miloud ameanza na mguu mbaya kwa kudondosha pointi 2 kulinganisha na mtangulizi wake Sead Ramovic ambaye mechi zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara alishinda. Je, itakuwa vipi kuelekea mwishoni mwa mechi zilizosalia za Ligi Kuu Tanzania Bara? Maana Yanga imecheza mechi 18, bado mechi 12, bado anayo fursa ya kutetea ubingwa wao kwa mara ya 4 mfululizo, kwa sababu mara tatu zilizopita zote Yanga wametoa ubingwa huo. Kumbuka vile vile kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika maeneo ya makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote wanaohitimu darasa la 7 hufaulu mitihani yao ya taifa, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ada yake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Ukitaka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora, malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ni hii shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoona hapo ili kujua kijana wako namna gani atajiunga na shule hii, kuanzia awali ama darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji ya mtoto wako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.